Kuna nyakati huwa nakaa nafikiria afu naanza kujilaumu kwamba hivi kwa nini mimi sikuanza zamani kitu hiki? Yaani kitu fulani ambacho nimekigundua leo na kimekuwa kiniletea manufaa au faida kubwa, lakini nawaza ingekuwaje kama ningekianza zamani sana. Kwa mfano, kama mimi sasa hivi labda nimemwanzishia mwanangu ambaye tangu akiwa na miaka 10 amekuwa akichambua vitabu vya watoto kupitia channel yake ya YouTube Dini.
Kwenye barua ya leo mwandishi ameelezea kwamba kitabu ni mazingaombwe. Ina maana kwamba kitabu ni mlango wa miujiza, na hiyo miujiza yenyewe ni kwa mfano, kitabu kinaweza kukupeleka mahali ambako hujawahi kufika. Kwa mfano, sijawahi kufika Marekani. Kuhusu Marekani ni kama kinanisafirisha huku nasoma kitabu, naona kama nipo Marekani.
Sasa kupitia tu mfano huu ambao nimekupa kwamba what if mimi pia ningeanza zamani, labda mzazi wangu angekuwa anaona mapema, angeweza kunipa kitu ambacho labda na mimi nikaanza kufanya YouTube au vitu kama hivyo zamani. Hivi leo ningekuwa wapi? Kwa sababu kama leo nina channel hii ambayo sijaanza muda mrefu sana, haina hata miaka 4 nyuma. Naweza kusema miaka 3 nyuma hapo, miwili hivi ndio leo tuko hapa. Sawa sawa, na inafanya vizuri na inakubalika na tunaenda vizuri. Ina maana laiti kama ningeanza zamani sana, ina maana leo tungekuwa mbali zaidi, ubunifu, uzoefu ungekuwa mkubwa zaidi na tungeweza kufikia watu wengi zaidi, na thamani ambayo ingekuwa inatoka ingekuwa ni kubwa zaidi, na hata maendeleo yangeweza kuwa makubwa zaidi, si ndio? Kwa hiyo huo ndio mwendo au hiyo ndio aina ya fikra ambayo nimekuwa nikifikiria kila nikitazama baadhi ya vitu, lakini kuna muda pia najipa moyo kwamba labda sistahili kujilaumu, sistahili kuona kwamba labda nimechelewa, kwamba natakiwa nione kwamba hapa nilipo ndio nilipo na ninapotakiwa kuwa kwa sasa. I'm at the perfect timeline of my life. Kwa hiyo hata wewe pia. Sasa baada ya kufikiria sana muda mrefu kwamba ni namna gani labda unaweza ukawasaidia watu wengi zaidi kufikia ndoto zao, kukamilisha wanavyotaka kufanya. Watu wengi wanajaribu kufanya kitu lakini hawavifanyi kwa usahihi. Yani kwa sometimes ukiangalia unaona huyu atapoteza muda mrefu sana, atazunguka sana, labda mpaka aje kufika utaweza kuchukua muda mrefu sana. Kwa mfano, kwa kesi ya YouTube peke yake, mimi naweza nikakwambia kwamba YouTube is so tricky. Kuna wakati unaweza ukafanya channel yako labda ukaenda nayo hata miaka 2 mpaka 3 na still hauja figure out kwamba how it works. Yani kujua kabisa kwamba ule uhalisia hasa kwamba okay, so hivi ndivyo ambavyo inafanya kazi. Ndio maana watu bado wana channel muda mrefu, lakini bado wakija wanakuuliza maswali ambayo unaona okay, huyu mbona channel yake muda mrefu na anauliza maswali haya leo, ina maana bado hajajua, bado hajatambua. Kwa hiyo nimeandaa kozi ya siku 30 ambayo naiita 30 Days Speaking Class and YouTube Channel Mastering Course. Kwamba ni kozi ya siku 30 ambayo itakuwa inahusisha, tutapigana brush juu ya kuzungumza, namna gani unaweza kuzungumza vizuri zaidi kwenye kamera au kwenye mic, kwenye stage, lakini pia na kumaster YouTube kwa ujumla, yani kwamba at least upate ule mwanga kwamba how it works. Sawa, ujue unaanzia hapa, jinsi ya kupost kwa usahihi na vitu kama hivyo, sawa sawa. Kwa hiyo nini kitakuwa ndani ya kozi hii? Hapo nimeweka mambo kama 10 hivi na zaidi yatakuwepo, kutakuwa kuna bonus bila shaka, lakini mambo 10 kwa haraka haraka ambayo nimeyaweka kwamba unaweza kuyapata ni pamoja na dakika 30 za darasa kwa siku 30 mfululizo. Na hii nimeangalia kwamba ule muda ambao watu wengi watakuwa wameshamaliza shughuli zao, yani isiwe kwamba hapana mimi sijui na nini, labda wale watu ambao wana shift za usiku na nini, then kama watakuwepo basi tutaangalia utaratibu wao, labda naweza nikawa nao na darasa kwa muda mwingine ambao utakuwa rafiki kwao. Lakini nimetenga muda wa saa 5 kamili mpaka saa 5:30 usiku. Najua hapa kwamba kila mtu au watu wengi watakuwa wamepumzika, wametulia, kwa hiyo wanaweza at least wakaspend hizi dakika 30 kujiongezea thamani kwenye kitu fulani. Na jambo la pili ambalo utapata katika kozi hii ni kufunguliwa channel ya YouTube au kufungua. Ina maana tutaelekezana na utaweza kufungua au utafunguliwa, kupata msaada kwa wale ambao hawajafanya hivyo, wale ambao hawana channel bado. Sawa sawa. Maana najua kuna wengine tayari wanazo. Kitu kingine ni kwamba utajifunza kuendesha channel yako kwa usahihi. Kuna vitu vingi sana kwenye YouTube. Tukiongelea sijui masuala ya keywords, description, tags, titles, thumbnails, haya yote kwa ujumla wake sawa, ni mambo ambayo yanatakiwa kupitiwa. Lakini jambo la nne ni kujifunza kuupload video kwa usahihi kwenye YouTube. Unapo upload video ufanyeje ili iweze kwenda sawa, yani watu wakaiona na ikaweza labda kuwa recommended kwenye sehemu nyingine, kutumia hashtags vizuri na vitu kama hivyo. Tutafundishana yote hayo deeply. Na jambo la tano ni kujifunza kuzungumza kwenye kamera au kwenye mic, pamoja na njia rahisi zaidi ya kuandaa contents unapotaka kufanya hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo utaona kwa wale ambao mnahitaji kuwa na YouTube channels, hii inaweza kuwa kitu chako. Na jambo la sita ni kujifunza njia mbalimbali ambazo unaweza kupromote channel yako au kuitangaza channel yako watu wakaifahamu. Na jambo la saba ni kudesign channel art ya YouTube. Kuna ile kama bana ya pale juu kwenye YouTube, hiyo inaitwa channel art. Kwa hiyo hii haina maana kwamba tutakufundisha kudesign. Sawa, naweza kupitisha kidogo, lakini Ni kwamba kama utafunguliwa channel, na maana utatengenezewa hiyo. Mimi na timu yangu tutakutengenezea, utapata hiyo channel art, utapata logo ambayo ni jambo la nane. Ni jambo la nane, yes, utapata logo pamoja na kujifunza. Sasa hili ndo kubwa zaidi. Jambo la tisa ni kujifunza kuwatumia wengine, watu wengine wenye vifaa, naongelea video production equipment, kuwatumia watu hao kukutengenezea video zako bure, na wewe ukawa unachukua video na kuupload. Wow. Sasa hapa ndio pale watu wengi sana bwana bro, mimi natamani kufungua YouTube lakini sina ujuzi, sina kamera, sina laptop, masuala ya software, sijui video editing software, sijui na nini na nini. Yani wasiwasi ni mwingi, maswali ni mengi. Relax. Mimi naijua njia ambayo naweza kukufundisha wewe, tutashirikiana sawa sawa. Wapo watu wenye vifaa, tutawapata, watakutengenezea video zako for free, nzuri quality, sauti nzuri kabisa, quality picture, na wewe utakuwa una upload tu. Unaonaje, imekaje hiyo? Nzuri au unahisi haiwezekani? Try me. Alafu jambo la 10 na la mwisho ni kwamba once ukiingia kwenye kozi hii utakuwa umesign kupata msaada moja kwa moja kutoka kwangu kuhusiana na channel yako popote in the future, nikiwa hai, ukiwa hai, insha Allah. Sawa sawa. Ikiwa kwamba kuna chochote kitatokea unaona kimekutatiza au unahitaji ufafanuzi zaidi au msaada zaidi, basi ina maana utanicheki na nitakusaidia, nitadili nayo kama channel yangu for free. Bila shaka channel zote ambazo tutazicreate hapa, ziwe ni channel 10, ziwe 20, ziwe ngapi, ina maana zote nitasubscribe, nitakuwa nikizifuatilia, na tutakuwa kwenye group moja ambalo naweza nikaja nikasema naona tatizo kwenye channel fulani, kwa hiyo utajua pale tutasolve, tutaelekezana kwamba namna gani unaweza ukafanya ukaiweka sawa channel yako na mambo yakawa vizuri, sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeamua kukaa chini na kuangalia kwamba namna gani tunaweza tukasaidia watu. Nimekaa chini, nimechimba, nimeandaa vitu vingi, content ni nyingi nimeandaa kuhusiana na kozi hii, ambayo kozi hii thamani yake kama ni tuseme ningeweza tu kuiuza labda ningeweza kuiuza kwa bei ya chini, labda ningeweza kuiuza 500,000. Kwamba ningesema okay, hii kozi bwana 500,000. Lakini ikiwa unaiona video hii popote, ni kwamba unaweza kuipata kozi hii kwa shilingi 100,000 tu. Na unafanyaje sasa ili kuweza kujiunga? Ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kunitumia ujumbe unaosema siku 30. Hivyo tu, siku 30 unautuma kwenda kwenye WhatsApp ya namba unayoiona kwenye screen. Very simple. Alafu kuanzia hapo utapewa utaratibu wote. Aya, anayetakiwa kushiriki anatakiwa kuwa wapi? Popote pale ulipo, kwa sababu hii issue tunafanya online. Wewe ni kujiunga tu, utapata masomo yako popote ulipo na kila kitu utapata maelekezo mazuri kabisa, msaada wa moja kwa moja ambao ni uhakika kabisa. So, kwa hiyo kozi hii ni maalum sana kwa watu wote ambao wanatamani kuwa motivational speakers, wanatamani kuwa wazungumzaji, wahamasishaji, kuwafundisha wengine, unatamani kuwa radio presenter au TV presenter. Naamini kuna mengi utajifunza humu ndani na yatakusaidia zaidi, especially kwenye part ya kuwa na channel yako. Ina maana utakuwa unajitengenezea credibility kwa sababu unatengeneza platform ambayo watu wanaweza kukupata zaidi ya huko labda kwenye radio utakapokuwa au kwenye TV utakapokuwa. Kuna vitu utakuwa unafanya wewe mwenyewe na kwa uhalisia na kwa ubunifu, yani na kwa style fulani ambayo ni ya kipekee sana, ambayo of course I'll teach you jinsi ya kuwa mwenyewe, yani jinsi ya kuwa wewe katika kupresent hizo content zako. Lakini pia hata wafanyabiashara ambao wanatumia mitandao kama Instagram, Facebook, YouTube kupromote au kuuza bidhaa zao, ina maana kwamba lazima ujue namna gani ya kuweza kutengeneza content. At least umeamka asubuhi unakamata, unaongelea kidogo, unaongelea kidogo kwenye video pale bana, hiki na hiki na hiki kwa ubunifu fulani, sawa sawa. Lakini pia namna bora zaidi ya kujua kutengeneza. Kwa mfano hii video mimi natengeneza niko nyumbani. Nyumbani tu hapa natengenezea, lakini wewe unaionaje? Kuanzia inavyosikika sauti yake, picha unayoiona iko vizuri, si ndio? Kwa hiyo hata wewe ukiweza kufanya kiwango hiki ukiwa nyumbani unaweza na unaweza. Kama mimi nimeweza, kwa nini wewe ushindwe? Sawa. Hayo ndio mambo tutaelekezana. Vifaa gani unaweza ukapata ukanunua hata ambavyo sio vya gharama kubwa, ukaanza tu, yani ile you start small, sawa sawa. Tutaelekezana yote hapa, yote yote. Unataka kuwa sijui voice over artist ili kuweza kupata sauti nzuri kama hii ambayo inasikika kwenye video kama hii, jinsi ya kuiprocess na ikaweza kusikika hivi, you are welcome. Yote nitakuelekeza hapa hapa. So till next time, mimi naitwa Ezden Jumanne, nasubiri ujumbe wako. Kumbuka kuandika siku 30 itume katika WhatsApp, na kozi hii ni shilingi 100,000 tu, sio 500,000. Ina maana tumekuondolea 400,000 nzima, sawa sawa. So kazi kwako, this is the time. Tengeneza sasa hivi, kwa sababu miaka miwili mbele sio mbali, miaka mitatu mbele sio mbali. Bye bye.